Licha ya hali ya hewa ya mvua hii ndio tunasema iwe jua iwe mvua tunalika.
Kwanza nimshukuru Mungu kwa kunipa nafasi. Mimi naitwa Popo Manyoya aka Mnyama Simba, kama unavyoniona. Simba tunasemaje? Tuna wimbo wetu wa kusema Simba naipenda, usifikiri utani, ingekuwa embe dodo ningekula paka majani. Mwanangu, iwe mvua iwe jua, hapa siku zote, hata kwa Mkapa huu hapa KMC hatoki mtu. Iporo kama kawaida vipo tunavila kwa ugumu huu. Kama leo nawapongeza Pamba, wamecheza mpira mzuri kwa kweli, wametufurahisha hata sisi mashabiki. Mpira umeenda vizuri, goli zao tano muhimu, wamepata goli moja kumharibia Christ nani Kamara wangu, lakini sio mbaya, ila nakwambieje, wale ndugu zangu wanasema hatuchezi, watacheza tu, lakini
Katika duru ya kwanza kule Mwanza mchezo ulikuwa mgumu na mchezo ambao mlipata ushindi wa goli 1-0, lakini pia Pamba alifanikiwa kusukumiza mpira wavuni, goli ambalo lilikataliwa.
Tukimaliza mechi yetu tarehe 11 na KMC katika uwanja wetu wa nyumbani, maanake hapa kama kwetu, KMC hapa sio kwao, tumepakikwa sisi kwao kama kwetu, kwetu kama kwao, maana KMC
Kama lingekubaliwa, mechi ambayo huenda ingemalizika kwa suluhu ya goli 1-1. Huenda taswira ya mchezo uliopita ndio Pamba ambayo tumekuja nayo katika mchezo wa leo.
ndio maana yake.
Pamba kwa kweli mimi nawapongeza kwa kuja na taswira hii ya siku ya leo.
Kwamba
Walijua labda walijua tulipocheza kule kwao kwamba wamepata goli moja kwamba Simba sisi tunaweza, ndio maana wakawa wamefunguka. Kufunguka kwao ndio imekuja zahama ya magoli kama hivyo unavyoyaona, lakini mimi nawaambia Pamba na kweli wako vizuri, ila ninachopenda mimi kuangalia wasifananishe Pamba au kufananisha na Simba. Simba ni level nyingine, Simba ni ya Waarabu tu. Huku tunakuja kukamilisha tu hesabu zetu, tujue kama tuko nyumbani tunacheza kinyumbani, ila tukiangalia kwenye level sisi ni Waarabu tu, ndio huwa tunawagaragaza na sasa hivi tunawasumbua, ndio maana tunaenda kucheza kombe letu la shirikisho. Mwanangu
Bado Jean Charles Ahoua namba 10 hatoshi,
anatosha kwa sasa hivi, lakini dirisha likifunguliwa tutaomba tuongezewe mtu mwingine namba 10 kama mwalimu wangu anavyosema,
aongeze mwingine ili akae benchi ama aongeze mwingine ili iweje?
aongeze mwingine ili yeye anaanza, yule mwingine ni mpya na yeye aje jisukume tumuone, na yeye atakuwa anaanza. Ndio maana namba moja namba 10 ndio wao wawili, hata kipa naye atakuwa wao wawili watatu. Kwa hiyo namba moja nikifana watu hao watatu ndio inafaa. Huyu anaumwa leo yuko hivi, hujui ndio ni sawa.
Ameweka magoli matatu wavuni leo.
Leo kachukua mpira wake, nampongeza na nipongeze benchi zima la ufundi na klabu yote ya Simba. Ila sasa kitu kimoja tena nipongeze na huu udhamini unaokuja mwingine mpya huu. Najua kwa kuwa tunaangalia mpira kila siku na tunakuja sisi, ndio faida yetu hii hapa, kununua jezi kuifaidisha timu. Lakini hii ile ingia mpya hii ya B38 tunaomba tena tutengenezee jezi iwe nzuri, sije kakosa alama kama hizi, kwa kuwa tunaangalia mpira kila siku. Kwa hiyo leo nawapongeza Pamba, wamecheza mpira mzuri. Asante sana.